Addua innahu alibtihalu ila Allahi bisual ay atadarru ila Allahi litalabi alaun. Dua, ndugu zangu Waislamu, ni kujipinda na kunyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala katika kumwomba msaada. Waraghabatu fima indahu min alkhair, na kuwa na ile shauku na pupa kwa yale yako mikononi mwake Allah tabaraka wa taala kuyafikia na kuyapata miongoni mwa khairi zake. Watadarru ilaihi fi tahqiqi almatlub, na kunyenyekea na kujipinda kwake Allah katika kuhakikisha kufikia kile unachokitafuta. Wanajatu minal mahrub, na kunusurika na kutengwa mbali na kile ambacho unachokiogopa. Falaula idh jaahum ba'suna, hao watu wana nini jamani? Pindi mazito yetu yaliwajia, pindi balaa zimewakuta, tadarau, wangenyenyekea wakatuomba, wakakiri kudhalilika. Lakini maskini, walakin istidraki hiyo, qasat qulubuhum, roho zao zimekuwa ngumu. Wazayyana lahum shaitan, na shaitani akawapendezeshea yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Kwa nini ndugu yangu Muislamu unajibana katika dua? Waqad ya'taqidu al-ba'd anna hunaka umniyat qad takunu mustahila. Usishangae kuna mtu katika programu zake anapangilia anapangilia, anafikia kwenye jambo anasema ili haliwezekani. Hata waganga kwa mganga wamesema kwamba huyu ugonjwa hautopona, amesha kuwekea saini, mrudisheni mgonjwa nyumbani akasubirie tu, ati ale vizuri, asubiri siku yake ya kufa. Familia nzima wanavunjika moyo, watu wanakata tamaa. Kwa nini? Huyu kasema ni binadamu. Tunamwambia sisi bado yupo, maana tunaye yule ambaye akiamua, kama ni kansa, kesi yoyote, jambo lolote lizito, Allah akiamua kutoa jawabu itapatikana tu. Kuna watu sawa wanakuwa na wasiwasi, nadharan lisuubatiha walawaqibi allati yuwajihuha alinsan, kutokana na uzito wa jambo lenyewe mtu anakata tamaa. Walakin la yujadu mustahilun maa Allah, hakuna kisichowezekana maadama uko na Allah. Ndugu yangu, ondoa uoga, ondoa uoga nafsini mwako, muombe Allah, usiwe na wasiwasi wala usimjaribu eti bana, bil yaqin, kwa yaqini majibu utayaona. Kupatikana mtoto sio ujana, kupatikana mtoto sio utasa, sio kwamba mtu mwanamama anaingia mkawaida yake. Kupatikana mtoto ni utashi wako wewe. Ukitaka Allah nitampata huyo mtoto. Alichelea akajiombea polepole, asichekwi. Natija ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Fanadatuhu almalaika, malaika walimuita Zakaria, wa huwa qaimun yusalli, wanamuita malaika ili wampe bishara njema, wanamkuta kwenye msala mahala pake, sio kwamba walimkuta kijiweni. Na wallahi pamoja na miaka 100 na miaka 90 ya mke wake na utasa wa mke wake, alimzaa mtoto anaitwa Yahya. Wewe unaoga gani ndugu yangu Muislamu? Ati mmefanya mmemuoa mke wako mna miaka miwili mitatu, umeshakata tamaa. Tumetoka hospitali bwana, wameshatuambia kwamba hatutozaa. Usikati huyo kasema ni binadamu. Mwambie Allah, muombe Allah almustahilat. Hilo ni jambo limeonekana haliwezekani kwa viumbe, lakini kwa muumba linawezekana. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tunaye Allah muweza. Acha kujibana Muislamu, mlilie Allah, usitazami hata siku moja ukubwa wa shida zako, tazama ukubwa wa muumba wako Allah tabaraka wa taala. Isalillah, muombe Allah hata yale unayaona kwako, yale ambayo unaona ce que tu vois que c'est impossible, yale unaona kwamba hayawezekani kabisa.